بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darasa yetu ya kitabu Sharh Shurut Salati wa Arkaniha wa Wajibatiha, na darasa tulimaliza ashartu sadisu, na leo tunaingia katika kauli yake aliposema ashartu sabiu, sharti ya saba. Anasema dukhulu alwaqti, kuingia kwa wakati wa sala. Kwa maana ili mtu ahesabike kwamba aswali lazima ajue kuingia kwa wakati wa swala, ajue kwamba sasa hivi adhuhuri imeingia, lasiri imeingia, magharibi imeingia, na isha imeingia, alfajiri imeingia, ndio mtu huyo ataruhusika kuswali. Ikiwa mtu ataswali nje ya wakati, swala yake itakuwa ikubaliki. Kwa mfano mathalan, watu wameamka, labda mtu alijipumzisha baada ya kuswali alasiri, akaamka akaja zake jioni, akaona kwamba kama kwamba magharibi ishaingia, akaja zake msikitini akasoma adhana, na watu baada ya kusikia adhana akaona kwamba hali ya hewa kwa ilivyo kwamba magharibi tayari. Kwa hiyo watu wakaja kuswali msikitini. Baada ya kuswali akatokezea mtu akamwambia, jamani, mbona mmeswali ndio kwanza saa 12 sasa hivi, hata haijafika 12 na robo, na time inaingia labda dakika 24 mathalan, yani magharibi inaingia dakika 24, ni mbona mmeswali nje ya wakati? Kwa hiyo swala ile inakuwa ni batil, baada ya kubainikiwa kwamba kumbe tumeswali nje ya nini, nje ya wakati. Kwa sababu miongoni mwa sharti za swala basi kwanza kuingia kwa wakati wa swala. Kwa hiyo wakati uingie ndio mtu hapo awe sasa anahalalika kutekeleza ibada ya swala. Wadalilu min as-sunna hadithi Jibril, dalili katika sunna ni hadithi ya Jibril alayhi assalam, annahu amma an-nabiyya, kwamba yeye Jibril alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuongoza Mtume. Amma an-nabiyya, kwa maana akamuongoza Mtume sallallahu alaihi wasallam fi awwali wakti, katika wakati wa mwanzo, wa fi akhirihi, na katika wakati wa mwisho wake. Kwa maana alikuja kwa Mtume akamuongoza Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake wa mwanzo na wakati wake wa mwisho, akamwambia kwamba huu ndio wakati wa mwanzo na huu ndio wakati gani wa mwisho. Kwa hiyo amuongoza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na zipo baadhi ya riwaya kwamba baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukabidhiwa ile swala ya mwanzo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kuongozwa na Jibril, au Jibril alikuja kumuongoza Mtume, ilikuwa ni swala ya dhuhuri. Kwa maana alikuja akamuongoza swala ya dhuhuri, ikaja alasiri, ikaja magharibi, ikaja isha, ikaja alfajiri, akamuongoza. Kwa hiyo alikuwa kama leo alimuongoza katika wakati wa mwanzo adhuhuri, basi akija kesho hamuongozi katika wakati ule, anamuongoza wakati wa mwisho. Umefahamu? Na alasiri atamuongoza wakati wa mwanzo leo, kesho akija amuongoze wakati ule, amuongoza wakati wa mwisho.
Kwa hiyo wa mwanzo na wa mwisho. Faqala, akasema Jibril kumwambia Mtume, ya Muhammad, ewe Muhammad, as-salatu baina hadhaini alwaqtaini, swala ipo baina nyakati hizi. Maana wakati wa mwanzo huu mpaka wakati huu, kutoka hapa mpaka huu wakati wa katikati katikati kati mpaka kutoka huu ndio swali, huu ndio wa mwisho. Kutoka hapa unaingia wakati mwingine. Akamfahamisha hivi. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, inna salata, kwa hakika sala, kanat ala almu'minina, imekuwa juu ya waumini, kitaban mawquta, kwa ni jambo lilokuwa limefaradhishiwa wakati maalum, limewekewa wakati maalum. Sura An-Nisa aya nambari 103. Ay mafruḍan fil awqat, kwa maana limefaradhishiwa wakati maalum. Wa dalilu al-awqat, na dalili ya wakati, qauluhu ta'ala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hiyo iliyopita juu ni dalili inaonyesha vile vile ni wakati umefaradhishiwa wakati maalum, lakini vile vile dalili ambayo inaonyesha vile vile wakati wa kuingia swala na kutoka swala ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Nini maana yake? Kabla tujasoma kauli hiyo, kwamba wakati wa juu Allah subhanahu wa ta'ala ameufaradhisha kiujumla, na aya inakuja kueleza wakati kiujumla au kueleza mambo kiujumla, na Mtume sallam ndio anabainisha. Na hii katika jambo la nyakati, kwanza hii Mtume sallam alianza kubainishiwa na Jibril, akesha na yeye ndio akaanza kuwabainishia nani? Kuwabainishia umati wake katika zile nyakati. Na nyakati, wakati wa zamani watu walikuwa hawana vyombo kama vya sasa hivi vya kujulia wakati. Wao walikuwa wakitumia jua, na hata hawa watu sasa hivi wao vile vile waliotengeneza hivyo vyombo pia wametumia nini? Wametumia jua. Wameangalia mwenendo wa jua, namna ya kwenda kwake, kuzama kwake, kuchomoka kwake, kisha baadaye ndiyo wakaweka hizo nyakati na akatengeneza hivyo vyombo vya kujulisha kwamba huu ni wakati kadha jua likiwa katika pahala hapa, na huu ni wakati kadha jua likiwa katika pahala hapa, na huu wakati kadha jua likiwa pahala hapa. Zamani watu wanawezekana mtu akaweka mkono wake tu hivi katika jua, basi akaona yale manyoya yanavyosimama na akajua kwamba sasa hivi ni wakati fulani. Bali mpaka leo wazee hao wapo ambao walikuwa wamerithishwa elimu hiyo ya kujua kwamba kwa mujibu wa jua. Yeye akiangalia tu anajua kwamba sasa hivi ni wakati fulani, na haumpiti, inakuwa ndo vile vile. Anaweza akakwambia sasa kwamba sasa hivi ni saa 6 dakika kadha, kama itapishana itakuwa ni kidogo tu, sababu yeye analiangalia nini? Analiangalia jua linapokwenda. Sasa swali linakuja, je, wakati kama huu kwa mawingu ndio kweli watakuwa wanaujua wakati? Ndio, wataujua wakati. Tumefahamu, kwa sababu tayari wao nyakati hizi pia wanakuwa washazisoma kwamba zinakuwa ziko katika mazingira gani. Lakini leo hakuna shida. Leo ikiwa kuna mawingu kuna nini, hutumii mkono wala nini, isipokuwa kwamba wewe una saa yako inakuongoza tu kwamba sasa hivi ni saa kadha kwa majira yenu ya sehemu ambayo wewe upo, unajua moja kwa moja. Sasa kwa kiasi fulani kuna wepesi wa nyakati, kujua nyakati. Mwingine kwa kuona vitu hivi huenda akasema maswahaba waliishi katika nyakati ngumu kweli, yani walikuwa katika wakati mgumu sana, sijui alikuwa akiishi vipi yani, maana alikuwa akiishi katika hali ambayo ilikuwa ngumu, tena ngumu sana. Kwa nini? Kwa sababu kwanza nyakati kwa wao ni ngumu kuzijua, na kisha leo mtu kama unamtaka labda wa mjini, yuko mjini, unataka umfate, basi ukimfata una uhakika kumkuta, labda akudanganye tu, sababu wewe kabla hujaenda unampigia simu eti upo hapo, nakuja mimi.
Subiri, haya basi nakusubiri, njoo, maana nilikuwa nataka nitoke lakini bora nikusubiri. Kwa hiyo unakwenda unamkuta. Lakini wakati wa maswahaba wewe unakwenda unabahatisha tu. Kwa hiyo inakuwa ngumu. Sasa nyakati zile zilikuwa ngumu sana. La, nyakati zile ndo zilikuwa nyepesi sana kuliko nyakati hizi. Zile nyakati zilikuwa zina wepesi mkubwa sana, kwa sababu zilikuwa hazina mashaka mengi, hazina fitna nyingi kama nyakati hizi. Kwa sababu hizo simu mnazozungumza nyinyi ni balaa tosha la mtu kumtoa katika nini, katika utiifu wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Leo mtu inawezekana akishaswali tu, badala kwamba alete azkari, anatoa simu yake anafanya anachezea, akili zake zote ziko kwenye nini? Kwenye simu. Sasa wewe umeletwa duniani kwa lengo gani? La kumwabudia Allah. Wao walifanikiwa hayo ambayo yamekushughulikia nyinyi, wao walikuwa hako nayo. Sasa zipi nyakati ambazo zilikuwa nzuri na nyepesi? Ni zao, sababu wao walifanikiwa kuliko nyakati hizi. Sasa si sawa kusema kwamba nyakati zao zilikuwa ngumu, nyakati zao ndio zilikuwa nyepesi, kwa sababu kulikuwa kuna wepesi wa kutekeleza yale ambayo waliowekewa duniani, kwa sababu na hilo ndio lengo kuu. Lakini nyakati zetu sisi ni nyakati ambazo zilikuwa ngumu na zina shida na zina mitihani mikubwa. Mtu akiokoka katika haya maisha haya, akifika kwa Mola wake salama, basi amshukuru Allah sana sana, kwa maana sana, kwa sababu yana mitihani mingi ya maisha, yana vitu tofauti tofauti, mpaka mtu akafika kwa Mola wake akaambia, sasa wewe umepata radhi zangu, basi tayari fahamu kwamba wewe upo katika hali ambayo ilikuwa ya kufanikiwa, tena mafanikio yalikuwa makubwa kabisa. Kwa hiyo tufahamu hivyo kwamba nyakati zao zilikuwa nyepesi kwa upande fulani kuliko nyakati zetu, lakini pia nyakati zao zilikuwa nzito kwa upande fulani kuliko nyakati zetu. Nyepesi kwa wao zilikuwa kwa sababu zilikuwa hazina vishawishi hivi ambavyo zama hizi zipo, yaani vipo vishawishi hivyo. Kwa hiyo nyakati hizo kwa wao zilikuwa nyepesi, lakini nyakati zao zilikuwa nzito kuliko zetu sisi, kwa sababu nyakati za wao ukiwa wewe umemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatari yake inakuwa ni kubwa na balaa lake linakuwa ni kubwa. Kwa hiyo zilikuwa ni nzito wakati huo, lakini kwetu sisi ni nyepesi, kwa maana wewe unafanya ibada zako, yani na mafeni anakupepea, na wala hata nyuki hakugusi, wala yani mbu hakutafuna, kwa maana unafanya ibada katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Wao walikuwa katika hali ambayo ilikuwa ni nzito katika upande huo. Kwa hiyo lazima ujijue upo katika nyakati gani, nyakati ambazo zina fitna sana. Naam, asema ai mafruḍan fil awqat, katika yani kwamba ni swala ni jambo ambalo kwa limefaradhishwa katika zile nyakati. Kisha akasema wa dalilu alawqati qawluhu ta'ala, na dalili ya wakati ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, aqimi salata liduluki shams, simamisha swala pale jua linapotenguka. Na ndio maana tukasema kuna baadhi ya riwaya ambazo zinaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam Jibril alimjia wakati wa mwanzo swala ni wakati gani? Wa dhuhuri, sababu hata aya imekuja aqimi salata liduluki shams, simamisha swala wakati wa nini? Wa kutenguka kwa jua. Na katika liduluki shamsi kuna maelezo mengi ya ahlul ilm. Wako ambao walisema kwamba wakati huo ni wakati baada zawali, baada ya kutenguka. Fi dhalika, katika wakati huo kuna salatu dhuhuri wa salatu al-asri, ndio wakati huo, kwa maana jua linapofanya pinduka, yani kwa maana jua linakuja zake, baada ya kuja zake linakuja mpaka katikati. Sasa ikija katikati sasa kamili pale, kwa sisi tunasema kisha linapinduka hivi, tumefahamu, linaelekea huku sasa katika kuzama, ndio tunasema limepinduka jua, limemili sasa katika kuzama, ila ghasaqi al-layli, mpaka katika giza la usiku, kwa maana magharibi na isha yake. Ai dhulumatihi, fadakhala fi dhalika salatu al-maghrib wa salatu al-isha, panaingia katika hiyo swala ya nini? Swala ya maghrib na swala ya isha.
Tumefahamu? Bado wakati mmoja hujatajwa. Liduluki shamsi, kutenguka kwa jua, kupinduka kwa jua, ndio imeingia dhuhuri na alasiri. Ila ghasaqi llaili, mpaka katika giza la usiku pameingia magharibi na nini na isha yake. Wa Qur'an al-fajr, na Qur'an al-fajr ay salatu al-fajr, swala ya nini ya alfajiri inaitwa Qur'an al-fajr kwa sababu kwanza swala alfajiri kiraa chake kinakuwa ni kirefu, kiraa chake kinakuwa ni nini? Si kirefu. Kwa hiyo ndio ikaitwa Qur'an al-fajr, swala ya alfajiri. Anasema wasumiyati, hayo maelezo hayamo kwa nyinyi. Wasumiyati yani hayapo katika kitabu na yasoma huku. Wasumiyati Qur'anan, na imeitwa Qur'an, yani swala alfajiri imeitwa Qur'ana limashru'iyyati italati alqur'ani fiha, kwa kule kuitwa sheria kurefushwa ndani yake nini? Kusoma ile Qur'ani, kurefushwa kusoma Qur'ani katika swala alfajiri. Swala alfajiri inakuwa inarefushwa kisomo, sio kwamba wewe wasoma kul huwallahu na kul a'udhu birabbil falaq swala alfajiri. La, swala inakuwa inatakana iwe refu swala alfajiri, aya 60 huko 70, 80, 100, swala alfajiri, na ndio maana ikaitwa Qur'an. Fiha, ndani yake, atwal min ghairiha, maana yake kwamba swala hiyo inarefushwa zaidi kuliko swala nyingine yote katika swala tano zote. Basi swala ambayo imerefushwa ni swala alfajiri. Walifadli alqur'ani fiha, na kwa ubora Qur'ani ndani yake, ndio Allah akasema inna qur'ana alfajri kana mashhuda, kwa hakika Qur'ani ya alfajiri au swala alfajiri imekuwa ni yenye kushuhudiwa. Ndio anasema walifadli alqur'ani fiha haythu shahidaha Allahu wa malaikatu al-layli wa malaikatu wan-nahari. Anasema kwamba wanashuhudia katika swala hiyo, Allah mwenyewe anashuhudia na malaika zake wa usiku na mchana. Wakasema maulama, fa fi hadhihi al-aya, katika aya hii dhikru awqati al-khamsa, kuna kutajwa nyakati ngapi? Nyakati tano katika swala, katika aya hiyo. Kwa hiyo ukiambiwa taja aya ambayo inotaja nyakati tano za swala hiyo, lakini kama hujaipitia huwezi ukafahamu, utaona kama imekuja kwa mafumbo mafumbo, lakini kwamba imetaja nyakati tano. Aqimi salata liduluki shams, simamisha swala jua linapopinduka, ambapo jua linapopinduka saa 6 pale ikipinduka huku inakuwa inaingia dhuhuri na alasiri, kwa maana wakati wa dhuhuri na wakati wa alasiri ndio jua linakuwa katika baina maeneo hayo. Sio kwamba likipinduka tu ndio unaingia nyakati zote mbili wakati mmoja. Inaingia alasiri, kisha inaingia dhuhuri, kisha inaingia nini alasiri, kisha ila ghasaqi llaili, mpaka katika giza la usiku. Kwa hiyo giza la usiku unaingia magharibi na isha. Wa Qur'an al-fajr, na Qur'an al-fajr ndo sala al-fajr, ay salatu al-fajr, sala al-fajr. Na hayo maelezo niliyosoma yalikuwa hayamo kwenye kitabu ni al-Imam Sadi. Pia ukienda katika tafsiri ya Imam Baghawi pia na yeye pia amekwenda hivyo hivyo kwamba Qur'an al-fajr, salatu al-fajr, summiya salatu al-fajr Qur'anan li'annaha la tajuzu illa bi Qur'an wa intisafu al-Qur'an min wajhain. Baadaye akaja na maelezo mengi al-Imam al-Baghawi. Kwa hiyo Qur'an al-fajr ni sala al-fajr. Naam, tunaendelea katika maelezo ya kitabu. Yushtaratu li sihhati salah, panashartishwa kwa kusihi sala adau salawati al-khamsi, kutekeleza zile swala tano, fi awqatiha, panashartishwa kusihi sala kutekelezwa kwake swala tano, fi awqatiha, katika zile nyakati zake, nyakati zake ambazo zilizokuwa ni tano. Panashartishwa yani swala zitekelezwe katika nyakati zake tano. Fala yajuzu, kwa hiyo haijuzu an tusalla qabla awqatiha, kuswaliwa swala kabla ya nyakati zake. Wa in sulliyat, Na ikiwa itaswaliwa swala, wajaba i'adatuha, ni wajibu kurejeshwa kwake hiyo swala. Wala yajuzu ta'khiruha, wala haijuzu kucheleweshwa kwake swala an waktiha, ikatolewa nje ya wakati wake, haijuzu. Yani kwanza haifai kuswaliwa swala kabla kuingia wakati wake, na haifai kucheleweshwa swala, ikacheleweshwa swala ikatolewa katika wakati wake. Na mtu ambaye atakayefanya hayo basi ameingia katika makosa makubwa sana. Kuiswali swala kabla wakati wake, akasema mimi bana nitakuwa na mafirika tele, kwa hiyo acha mimi nikusanye adhuhuri au alfajiri. Kwa hiyo akakaa sehemu baada ya kuswali alfajiri, akakusanye adhuhuri, alfajiri, nini, alasiri, magharibi na isha. Kwa hiyo wakati wake wote huo kutoka akawa anafanya nini? Anakwenda na pirika zake. Haifai. Hakuna maelezo hayo katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala lazima itekelezwe katika wakati wake ambao Allah alikuwa ameupanga. Na watu siku zote wanapenda wepesi, yaani watu maisha yote wao wanapenda nini? Wanapenda wepesi. Wepesi gani? Wepesi wa kutekeleza zile ibada, akisha mtu kwa pengine afanye pirika zake. Lau kwamba utatokea msikiti utasema kwamba sasa naswali saa 6, basi msikiti huo utakuta unajazana, utakuta msikiti huo unafanya nini? Wajazana. Lakini je, huo wakati ambao wao wanaswali ndio sahihi? Sio sahihi. Lakini watu wanajazana. Kwa nini? Kwa sababu wanajua sasa nikienda pale saa 6 baadaye tena naenda na pirika zangu. Ni jambo ambalo mtu anatakana alichunge sana wakati wa kuingia swala, auchunge tena swala zake zote tano achunge, na kila swala zimekuja dalili zake na makemeo yake mtu ambaye atakayeswali nje ya wakati wake. Sasa kuna swala zimepata bahati mbaya, bahati yenyewe ilikuwa mbaya kwamba mara nyingi zinaswaliwa na watu wengi wao nje ya wakati, swala ya alfajiri, swala ya alasiri, kadhalika na swala ya isha. Alfajiri mtu anasikia uzito kutoka kwenda wapi? Kwenda msikitini. Na alasiri mtu anakuwa yuko kwenye shirika zake, kwa hiyo inakuwa ni anahisi ugumu yani. Kwa hiyo ataswali tu mimi. Kama mwajiriwa anasema ataswali, na kama ana kazi zake binafsi, labda muuza duka, ndio hapo wateja wanafululizika wengi yani, mpaka wakati unatoka. Na Aisha akishaingia kwake, akishasikia udiudi, basi anasikia tabu kutoka kwenda kuswali wapi? Msikitini. Baadhi ya wakati mke wake ndo anasababisha kwamba asitoke kwenda msikitini. Anaweza kukwambia subiri kidogo, pumzika, kwani kuswali na mie vipi hapa? Si unaswali na mimi, si nataka jamaa kuswali na mie, simefahamu. Sasa unakuwa ushawishi, sababu shetani amekujia amekuchezea wewe, akakuona kwamba unataka kujitayarisha kwenda msikitini. Sasa anamjia anamchezea yule ahli yako, ili usifanye nini, usitoke usiende wapi msikitini. Lau kwamba ingelikuwa jambo hilo lafaa na ndio linatakiwa lifanyike hivyo, Mtume ingelisema kwamba jamani, nyie swalini na ahli zenu majumbani. Tumefahamu? Ila labda kuwe kumetokezea dharura, wewe umekuja zako msikitini ukakuta jamaa ishamalizika, ukasema acha upindike, ukarudi nyumbani ukaswali na ahli yako, hapo kuna dharura ya kufanya hivyo. Lakini ulikuja wapi? Ulikuja msikitini ukakuta watu kuswali jamaa, ukapindisha wewe ukaenda kuswali na jamaa zako na ahli zako nyumbani, hilo linakubalika.
Lakini kwamba wewe mujarrad ubakie nyumbani usije msikitini, kwamba eti unaswali jamaa na hali yako, hilo jambo ambalo halikubaliki. Islamu umelikataza, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa makemeo makali sana. Kuna baadhi ya watu wana miswala yao ndani ya majumba yao, yaani utandika zile mswala pap, kaamka yeye saa 2 ndio kaida yake, saa 3 au saa 1 na 2, basi utandika mswala kisha akafanya nini? Akasali. Sawa, umesali, lakini kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa makemeo makali, amesema kwamba nimetamani laiti kwamba nimpe mtu aongoze swala, kisha mimi nikae nyuma niangalie nani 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 alikuwa hajahudhuria swala jamaa. Riwaya moja imekuja hivyo, baadhi ya riwaya imekuja kutaja swala alfajiri, na riwaya nyingine imetaja swala ya Isha. Akasha nende nikaunguze majumba yao, akaunguze moto yani. Yaani kwamba yeye ametamani pale anakuswalisha yeye amwachie mtu aongoze watu, akesha sasa aangalie nyuma nani na nani alikuwa hajahudhuria swala jamaa, akesha ambie watu wakusanye kundi, sasa ende akapige moto nyumba zao na wao wamo ndani. Si mmefahamu hilo kemeo? Ha? Yaani Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumza hayo, ametamani hivyo, lakini kwamba haruhusiki kufanya hivyo Mtume, kuonyesha kwamba ni kemeo ambalo kwa kubwa sana. Kwa hiyo wewe ukiwa unabakia nyuma nyumbani na udi unakuteka unakulewesha. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwamba mtu akioa awe mke wa dini, mwanamke aolewe na mtu wa dini na mume naye awe mtu wa dini, kwa sababu kuna mambo kama hayo ya kuamrishana na kuelekezana. Sio leo kwamba wewe waoa akisha kwamba ishafika karibu na alfajiri, yaani mwanamke kaamka na kuchungulia jicho hivi, akiona umelala naye hata habari hakwambii, hata kuamshia. Akisha ukiamka, mbona tunaamka time hizi yani? Mimi mwenyewe ndio hivyo hivyo. Kumbe yeye mwanamke alifanya, aliamka akijua huyu nikimshtua huyu, naambia mambo ya kuswali sasa hivi hapa na baridi hizi na kadha na vitu kama hivyo. Sasa lazima uwe mwanamke mwenye dini, na ndio maana ukiziangalia zile hadithi ambazo zilizokuja kuelezea mwanamke mwenye dini, unakuta kuna mambo mengi sana miongoni mwa hayo hii swala, sababu kuna kusaidiana ndani yake. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man razaqahu Allahu imra'atan saliha faqad aanahu fi shatri dinihi, yani Allah atakayemruzuku mja yeyote akaruzukiwa mke mwema, basi mja huyo Allah amemsaidia katika nusu ya dini yake. Falyattaqillaha fi nisfi al-baqi, fi shatri al-baqi, basi amche Allah katika nusu iliyofanya nini, iliyobakia. Pala pengine Mtume anasema min saadati ibn Adam almar'atu salihatu, miongoni mwa utukufu wa mwanadamu ni kupata mwanamke aliyekuwa mwema. Miongoni mwa utukufu wa mwanadamu ni kupata mwanamke aliyekuwa mwema. Sasa kuna baadhi ya watu matamanio yanakuwa na yanawasukuma, yanawatangulia, kwamba yeye kisha kuambiwa kwamba kuna mwanamke twende kamuone, lakini tatizo lake huyu bana mzito mzito kidogo ni kuswali. Tajitahidi nitamrekebisha, ataswali huyo. Wewe ushasikia mtu mzito mzito katika kusali, hasali, achana naye, atakusumbua. Atafanya nini? Atakusumbua. Baadhi ya wakati yule ambaye anakujia na taarifa hizo anakwambia, lakini wazazi wake wanaswali wote, na kidogo wazazi wake wanaswali, lakini kidogo ndio hivyo. Kubaliana na jambo hilo, atakusumbua. Sasa ingine tunaweza tukazungumza haya, wao ndio washawaoa tumefahamu. Maana kuna kwamba wewe ulikojengia pia una afadhali, ushapata tanbii kwamba usiingie. Kuna wengine ndio washawaoa, lakini kuswali hawaswali, hawataki kabisa. Tena naambia ushehe bakia na wewe mwenyewe, Lakini ukitaka haki yako mimi nitakupa. Lakini mambo ya kuswali swali wewe mwenyewe. Wewe utakuwa na kaburi lako na mimi nitakuwa na kaburi langu. Huyo sio mwanamke wa kukaa naye. Yaani mwanamke sio kukaa naye. Manake tuna watoto na hivi na hivi. Sawa, chukua watoto wako, tafuta mke mwingine. Mtu yoyote, chukua msingi wa maneno, mtu yoyote ambaye alikuwa hasujudu kumwabudia Mola wake si mtu ambaye wa kukaa naye. Ikiwa ameweza kuchukua ujasiri wa kuacha kumsujudia Mola wake, basi jambo lolote anaweza kufanyia wewe. Jambo lolote anaweza kufanyia. Anaweza kaja mtu akashawishi kwamba bana huyu tunampeleka kadha kadha kadha, kuna donge nono hili hapa, ndio mke wako huyo, akashirikiana na wewe kwa sababu tayari anajua kwamba kuna hela, kwa sababu ushawishi wa shetani utakuwa karibu sana na yeye. Yeye mwenyewe hamsujudii Mola wake. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa hamsujudii Mola wake ni hatari sana, anaweza kufanya jambo lolote baya, sababu hana kabisa alaka na Mola wake. Lakini mtu ambaye alikuwa amekulia tangu amelelewa yuko katika swala na anajitahidi, anachunga wakati wa kuswali, huyu likimjia jambo over, lazima nafsi itamsuta, nafsi itamwambia hapana, hichi kitu nilichokifanya si sawa, utamkera Mola wako. Lakini mtu Mola wake mtu hamtambui tena, anakwambia wewe una kaburi lako na mimi na kaburi langu. Mwingine tena anakaa, mimi mke wangu bana, mashallah, yaani mambo yote mzuri, swala tu bana, mambo yote mzuri, swala tu ndio inampa shida. Sasa wewe umechukia swala tu, wakati swala ndio jambo la mwanzo mja anaenda kuhesabiwa nalo siku ya Kiyama. Na baadhi ya wakati mtu inawezekana kwa pengine habariki kwa sababu ya yule mwanamke anokaa naye hatekelezi swala, na wewe mwenyewe umeridhika. Sasa ni jambo ambalo hatari hiyo kwa upande wa mke. Rafiki vile vile, wewe una rafiki yako ambaye haswali, si rafiki wa kusubiana naye, kwa sababu kama ilivyokuwa mke tumesema anaweza kafanya lolote, na huyu rafiki anaweza kafanya chochote dhidi yako, kwa sababu hakuna mafungamano baina yake yeye na Mola wake. Mtu ambaye alikuwa hana mafungamano baina yake yeye na Mola wake, basi ogopa kumwamini, kumpa asilimia za imani kwa mtu huyo, sababu anaweza kufanya mambo ambayo kwa hatari dhidi yako. Au watu wakatizama, nani kwani rafiki yake huyu? Rafiki yake ni mtu fulani. Kumbe rafiki yake ni mtu fulani. Basi sawa, watu wakapanga, wakamjia yule rafiki, akamwambia bana, wewe sisi tulikuwa na shida 1 2 3 4 5, ima watu wanataka kukudhuru, au tuchukulie mfano huu tu wa kuoa, labda wewe umeenda kuposa sehemu ambayo inajulikana ni sehemu ya heshima, sehemu ambayo ya dini, wale watoto wale wazazi kuhusiana na mtoto wao wakasema acha tumfanyie uchunguzi huyo mtu, kwa sababu nyumba ulioingia ndio. Wakafanya uchunguzi, rafiki yake nani? Rafiki yake mtu fulani, huyo rafiki yake kuonekana haswali. Rafiki yake haswali, yeye atakuwaje? Kwa pengine hata huko huko. Hilo moja, na hilo pia lina afadhali, lakini hatari zaidi kwamba rafiki yake, wacha tumpate yule rafiki yake. Haya, rafiki mtu kaja kuulizwa, vipi mtu fulani, maana kaja kuposa kwa sisi tunakushauri vipi? Anaweza akasema teni au bana, hebu watu wanaweza hawa ambao watakuja kuuliza hivi pia wana afadhali, lakini bana wanaweza wakabuni kitu chochote. Nasikia ni rafiki yako kidogo kuna 1 2 3 na hivi na hivi, hebu tuambie, sababu nataka tutafute mtu ambaye tunaweza kumpa kitu ambacho baadaye akitufanikishia basi tutampa pesa fulani. Kumbe wanakuchunguza wewe, utaleta maelezo gani? Kwa sababu wewe ni rafiki yako. Aleta nini? Sasa mna tatizo. Yule mimi ndo hata unaona sasa hivi niko peke yangu hapa. Sasa mimi mwenyewe namkwepa kwepa. Kwa sababu kashatajua kitu. Sasa ndio rafiki ambaye alikuwa swali ni hatari sana. Kwa hiyo lazima uchukue tahadhari yale juu.
Naam, falau akharaha, lau kwamba atachelewesha, hata kharaja waktuha, mpaka ukatoka muda wake. Fa in kana linaum la tafrita maahu, ikiwa yani kwamba amechelewesha mpaka umetoka muda wake, ikiwa ilikuwa ni kwa ajili ya kulala, la tafrita maahu, hakuna mapungufu pamoja na yeye. Tafrit maana yake kufanya mapungufu. Maneno yako mawili, tafrit na ifrat. Farata amefanya mapungufu, afrata amechupa mipaka. Kwa hiyo ni vitendo viwili hivyo, afrata amechupa mipaka, amefanya ghulu, na tafrita amefanya mapungufu. Kwa hiyo anasema la tafrita maahu, hakuna mapungufu kwake yeye, haisabiki kwamba yeye amefanya mapungufu kwa sababu amelala. Na usingizi, mtu akilala anakuwa sio khiari yake, kwa maana amejipumzisha labda saa 5 5, kichwa kidogo kinamuuma, usingizi mkubwa, lakini kaja kuamka la asiri hiyo hapo shaingia. Kwa hiyo hajaswali swala gani? Adhuhuri. Kwa hiyo anatakana swali kwanza ile adhuhuri, kisha aswali na nini na alasiri yake. Au nisiani, au kwamba amesahau, amepatwa na sahau. Na wakati mtu anaweza kusema kwani mtu anaweza kasahau kweli mpaka swala inakuwa si kawaida, lakini kwamba inawezekana ikatokezea vitu vikamsaulisha. Au inawezekana alilala yeye, baada ya kuamka kule usingizini aliota kwamba anaswali. Sasa alipoamka akili yake ikajengeka kwamba kashafanya nini, kashaswali, kasahau, kumbe hakuswali. Au ikamtokezea sababu yote ikampelekea kwamba kasahau. Qadaha, basi hawa wawili watailipa swala, wataitekeleza. Wala ithma alayhi, wala huyo ambaye alikuwa mimi hakuna madhambi kwake. Asema au nisyan, au akasahau, qadaha, atailipa. Wala ithma alayhi, wala hakuna madhambi juu yake, ikawa kwamba amesahau. Binadamu anakuwa anasahau. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na funga akasema kwamba mtu ambaye atakayekula au akanywa aliyekuwa amesahau, basi na ikamilishe funga yake. Mtu inawezekana akatoka akaenda kununua chakula, akaja akakaa kitako, akala akashiba kabisa, kisha akakumbuka na huko anakwenda mboe, kumbe nimefunga. Umefahamu? Kapika kabisa akala, kisha kasahau. Yanakuja hayo. Mimi na mfano hai kabisa umempata mimi mwenyewe kwa kusahau. Wakati nilipotoka kwenda masomoni Yemen, basi tuko uwanja wa ndege, yani kwamba tupanda ndege, tumetoka, ilikuwa ni siku ya Arafa. Kwa hiyo tukatoka zetu Dar es Salaam, tukapanda ndege, tukaamka ndani ya ndege, lakini kwamba tumefunga. Tumefanya nini? Tumefunga Arafa. Tunaelekea wapi? Uturuki. Transit tumepitia Uturuki. Kwa hiyo ndani ya ndege mule asubuhi tukaletwa sahani za chai zile za chakula, za chai breakfast, kaletwa chakula kile. Kwa hiyo kuletwa, mimi sahani yangu nikala yote, kuna mwenzangu mbele akaniletea mimi nikapiga yote, nimefahamu, nimefunga. Akisha na mwenzangu mwingine akaniletea nikala, kisha nikaagizia na maziwa nikanywa. Akisha ndo napunga upepo mwenyewe, naangalia kule nje kule, kumbe mimi nimefunga. Hawa jamaa hawajanishtua kwamba mimi nimefunga. Wacha nitimize funga yangu, lakini nishashiba vizuri yani, simefahamu, nishashiba nini vizuri vizuri sana, nimeshiba. Sahani ngapi? Tatu, na maziwa juu pamoja na maji. Tulipofika Uturuki pale ndo magharibi, kabidi tufutari yani. Tumefunga leo hii Arafa leo ina mfano wake, hii Arafa hii ina mfano wake. Ilikuwa katika hali kama hiyo. Sasa ndio unapata mafunzo, unapata kujua kwamba kumbe Allah subhanahu wa ta'ala yale anazungumza kwenye Qur'ani na yale anazungumza katika wahi, kuna na anazungumza kupitia mtume wake, kuna ibra kubwa sana, kwa sababu hichi kiwiliwili kipo katika milki ya Allah. Yeye ndo anajua kwamba hichi kiwiliwili kikikosa kula sasa hivi kinaweza kuwa na madhara haya haya haya. Wewe fikiria mtu yuko safarini na viwiliwili vinakuwa vinatofautiana. Kwa hiyo Allah hupitisha hekima yake maalum, ukasahau wewe, kisha baadaye ukala.
Au uko ndani ya mji wako upitisha hikma yake maalum Allah, ukasahau, ukala, ukanywa, kisha baadaye ukakumbuka, unaambiwa utimize funga yako. Umefahamu? Sababu Allah anajua hiki kiwili hiki, laiti kwamba kingeendelea na funga kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuna madhara moja mbili tatu kingefika. Kwa hiyo Allah anapitisha hikma yake, wewe unasahau, kisha wala, kisha baada yako unakumbuka, unaambiwa sheria inakwambia fanya nini? Utimize funga yako, kuonyesha kwamba Allah yuridu Allahu bikum al-yusr wala yuridu bikum al-usr. Allah anakutakieni wepesi wala hakutakieni uzito. Kwa hiyo mtu inawezekana akasahau na akaghafilika, wa in kana lighairi dhalika, na ikiwa kinyume na hayo, athima wa qadaha, atapata madhambi na atalipa. Kwa maana ataingia kwenye madhambi na atafanya nini? Atailipa ile funga, ile nini, ile swala. Wa hadithi imamati Jibril, na hadithi ya uongozi wa Jibril fi yaumaini, ambao umezungumzia siku mbili, jaa an jamaati min as-sahaba, ambayo ilikuja kutoka jamaa ya masahaba, minhum, miongoni mwa hao Ibn Abbas, miongoni mwa hao ni Abdullah ibn Abbas wa Jabir na Jabir. Wa huwa inda Abi Daud, nayo hadithi hiyo ipo mbele ya masimulizi ya Abi Daud katika sahifa 393 mpaka 394. Wa Tirmidhi, na vile vile al-Imam Tirmidhi vile vile amesimulia hadithi hiyo, nambari ya hadithi yani sahifa 149 mpaka 150. Wanzur ta'liqa ala hadith, na angalia maelezo kuhusiana na hadithi ya 3081 wa hadithi na hadithi 11249 min musnadi al-Imam Ahmad. Tabainikiwa na hayo na tafuta hayo. Wa min awdahi ma jaa fi bayani awqati salawati al-khams, na katika maelezo ambayo yalikuwa kwa wazi zaidi au katika uwazi wa yale ambayo yalikuja zaidi katika kubainisha nyakati za swala tano, hadithi ya Abdullah ibn Amr, ni hadithi ya Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma fi sahihi Muslim, ambayo ipo katika sahihi Muslim, nambari ya hadithi ni 612. Anna Rasulullah, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam qala, amesema waqtu salati dhuhri, wakati wa sala ya dhuhuri, idha zalat ash-shams, ni pale jua linapo nini zalat, linapotenguka. Wa kana dhillu rajulu katuli, ikawa kivuli cha mtu kama urefu wake. Ma lam tahdhuru al-asr, madamu itakapokuwa haijahudhuria wakati wa alasiri. Maana yake kwamba ule wakati wa adhuhuri ni kivuli ambacho kimechukua sasa na mtu ule urefu wake, yani urefu wake haikitenguka kile kinakuwa sasa na yule mtu wenyewe, sio kwamba kile ambacho kimeshajibana kikawa katikati. Pale inakuwa saa sita kamili, muda ule hairuhusiki kuswali, tenguki kidogo, kisha kutenguka kivuli kinakuwa sasa na mtu, kikiwa sasa na mtu ndio wakati wa dhuhuri unakoshaingia, madamu itakapokuwa hujafika wakati wa alasiri. Wakati al-asri, na wakati wa alasiri, wa wakati al-asri, na wakati wa alasiri ni pale ambapo unaingia baada ya kutoka wakati nini, wakati wa dhuhuri. Ma lam tasfarru shams, madamu itakapokuwa haijapiga manjano jua. Hapa kuna maelezo ambayo watu wanatakana kwamba wafahamu vizuri sana. Wakati wa alasiri ni jua likishapiga manjano ndio wakati wake unakuwa umemalizika wakati wa alasiri. Kwa hiyo pale Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema la salata ba'da al-asri, hakuna sala baada ya sala alasiri, inakusudiwa maanake baada ya kumalizika wakati wa sala ya alasiri. Baadhi ya watu wamefahamu katika fikira zao kwa ule utendaji wao makosa kabisa, Wao wamekwenda katika fikra zao, la salata baada al-asri, hakuna sala baada ya alasiri, wakifahamu kwamba hakuna sala, hakuna jamaa, yani kwa maana ikimalizika jamaa ya sala ya alasiri. Ndio maana utawakuta wao zinapokusanyika swala mbili, swala ya mayit na swala ya alasiri, basi utawakuta kwanza wanaitanguliza swala gani? Swala ya mayit. Tumefahamu? Wanaswali swala ya mayit, kisha baadaye wanaswali swala la alasiri ikiwa katika muda wa alasiri. Fanya vile ni makosa, bali wanatakana watangulize swala ya faradhi, kisha ndio waswali swala ile faradhu kifaya. Sababu faradhu aini na faradhu kifaya zinapokusanyika pamoja, inatangulizwa faradhu aini, kisha ndio inafuata faradhu kifaya. Kwa hiyo kwanza alikuwa atekeleze swala ya alasiri, kisha ndio waswali nini? Swala maiti kumsalia. Lakini wao kwa sababu ufahamu makosa hadithi ndio wakasema hivyo. Lakini hadithi pia imekuja kwa njia nyingine. Mtume sallallahu alayhi wasallam la salata ba'da al-asr illa wash-shamsu naqiyatan bayda, hakuna sala baada ya sala ya asiri isipokuwa jua litakapokuwa bado ni bichi, kwa maana safi tena jeupe, hajapiga manjano, muda huo nafaa. Ndio maana kwamba kuna sunna ile imekuwa, Sheikh Al-Albani anasema sunnatun mansiyatun mahjura, ni sunna ambayo ilikuwa imesaulika, sunna ambayo ilikuwa imefanya nini, imehamwa. Rakaataini baada al-asr, rakaa mbili baada ya swala ya nini, ya alasiri, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiswali. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yadau rak'ataini qabla al-fajr wa rak'ataini ba'da al-asr. Hadithi ya Mama Aisha ambayo ipo katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa haachi rakaa mbili kabla swala ya alfajiri na rakaa mbili baada ya swala ya alasiri. Na maelezo yako ni marefu sana katika jambo hilo. Mimi nimeandika kitabu cha Kiswahili kinachozungumzia thubutu rak'ataini baada al-asr, ambayo kuna maelezo mengi ndani yake. Kwanza kuonyesha dalili zilikuwa zimethibiti, kisha baadaye athari kutoka kwa wema ambao walikuwa wakiswali rakaa mbili hizo baada ya alasiri, kisha na zile hoja tata ambazo watu ndio wanaotegemea kupinga rakaa mbili baada ya swala ya alasiri. Pia tumeziweka katika kitabu hicho na tukazieleza. Na bahati nzuri kitabu tumekiandika kwa lugha ya Kiswahili, kwa hiyo kipo, sijui nani ambaye alikuwa yuko nacho, sababu hata katika magrupu yale kilienea, kisha vile vile chapa zile unakumbuka unacho eh. Kwa hiyo kirejee hicho kitakupa maelezo kina hivi. Au kama unataka cha Kiarabu, kuna kitabu kinaitwa I'lamu Ahli al-Asr bisunniyati rak'ataini ba'da al-asr, kuwajulisha watu wa zama hizi kuhusiana na sunna ya baadia swala ya alasiri. Kwa hiyo ni masala ambayo yapo kidalili zaidi. Sasa ni sunna ambayo imehamwa kwa sababu watu wamefahamu fahamu ambao walikuwa makosa. Na akionekana kwamba mtu anaswali baada ya swala la asiri, basi ataonekana kwamba yeye analeta kiroja sana, kwa sababu jamii imekwisha kuzoeshwa hivyo. Na Waswahili wanasema mzoeshe, akishakuzoea kuacha na kwa tabu. Jambo lolote lile kisha kuzoesha jambo katika jamii, kuacha inakuwa ni tabu. Watu sasa wamezoesha mambo ya bidaa mengi na mambo ambayo mengine ya maasi makubwa makubwa, wakaaminishwa kwamba ya mambo yako sawa, na ilikuwa kuacha inakuwa ni shida. Watu waliaminishwa kwamba mwanamke akimaliza ada yake anapelekwa kwa shekhe, shekhe anaenda kumkosha, yeye ndo anamtoa ada, na vile vile kama amemaliza 40 yake anakusanya na nguo zake anapelekwa kwa shekhe, na kanga moja tu, shekhe ndo anakwenda kumtoa nini 40, anamkosha. Sasa watu waliaminishwa hivyo, wakalinganiwa, wakaona ni jambo gumu, lakini mpaka tena kwa huko ndo watu wakaona ah, kweli. Tena anaweza kaachwa kwa shekhe siku tatu, yaani mtu akamwacha mke wake kwa shekhe siku tatu, eti anamwombea na vidua dua kidogo yaani siku ya kwanza usipotaharika anamwacha kwa shekhe siku tatu tatu, kama anamwombea na dua dua kidogo, siku ya nne anakwenda kumchukua. Na ndio maana kwa kuta uzinifu ni mwingi sana na mambo ya maasi ni mengi sana, kwa Sasa kapigwa vita hayo, alhamdulillah, yakawa nini kutoweka katika miji hii. Sizungumzie labda miji mingine, miji hii hayo mambo yalikuwepo, yamepigwa vita, yametoweka, lakini bado katika baadhi ya sehemu yapo. Sio kwamba yametoweka kwamba ndo mia chini ya mia. Kuna siku nazungumza haya darasa moja, anasema bado ustazi, kuna sehemu yapo yanafanyika. Na hapa kama nitauliza hapa, wengine wanaweza kusema kweli yapo yanafanyika, kwa sababu watu wameshakuzoeshwa. Yaani wao wamezoeshwa na akaaminishwa kwamba shekhe ndo kila kitu, yani simefahamu. Na baadhi ya vijiji yani kuna nia watu wananunulishwa na shekhe wa kijiji hicho, tena kila kichwa 500, kila kichwa 500. Nafahamu kila kichwa 500, yaani kwamba kila mtu 500. Wewe unaweza ukaondoka ukaenda katika kijiji hicho, umealikwa futari, ukafika ukaona watu wanahimizana tu, tufanyeni haraka jamani, foleni si kwa kubwa. Akili yako itakwenda labda maji shida, kumbe foleni ya kunuishwa basi, na watu wanapanga nini mstari. Shehe ana buku lake ameandika nia za kila kitu, nia za kufunga, nia za kadha, nia za hivi. Tena wenyewe watu wa kijiji wanamsifu shehe alikuwa wakati huu, anasema shehe wa mwaka jana bana kidogo alikuwa na tamaa 1000, lakini shehe wa mara hii 500 tu. Simefahamu? Sasa ni msiba ambao ulikuwa mkubwa sana. Nasallallahu alaihi wasallam. Naam, wa waqtu salati al-maghrib, na wakati wa sala maghrib, ma lam yaghib ash-shafaq, madamu itakapokuwa mawingu mekundu hakuzama. Manake kishapiga mawingu manjano, yakizama mawingu manjano, basi unaingia wakati wa magharibi, na wakati wa magharibi ni mdogo sana, unakwenda mpaka mawingu mekundu yakizama, na kuoshatoka unaingia wakati wa isha. Na unaweza kuona giza, mbona giza, lakini kwamba bado isha haijaingia. Kama utakaa juu kabisa, juu kabisa, lakini ukaangalia upeo wa macho utagundua kweli kumbe mawingu bado yapo. Umefahamu? Yaani kama utapata sehemu ya juu kileleni kabisa utakaa, utaona mawingu mekundu yale bado yapo. Na watu ambao waliweka hizi kalenda wamefanya kazi kubwa sana katika hii miji na sehemu nyinginezo, waliweka kwa mujibu wa sehemu zao, wamefanya kazi kubwa sana. Mfano kama Sheikh Abdallah Al-Farsi Allah mrehemu, kwa kazi kubwa sana ya kuweka kalenda, kwa sababu kwanza ulisome jua, usome nyakati za jua kutoka kwake na kuzama kwake. Kwa hiyo mpaka ujue kwamba wakati huu kadha, wakati huu kadha, kisha baadaye sasa ndio unini. Wengi ambao walifuatia walikuwa wanaifuatishia kalenda hiyo hiyo Sheikh Abdallah Al-Farsi. Na wewe watu wengi katika miji hii ndio wanafuata kalenda hiyo, na miji ya Afrika Mashariki wengi wanafuata kalenda hiyo. Zipo kalenda ambazo zilikuwa kinyume na hizi ambazo zipo. Kwa mfano Dar es Salaam, kalenda ukilechukua Dar es Salaam ukileta huku inakuwa tofauti. Yaani ukipewa ile kalenda tunaiona kwamba iko tofauti na miji mingine, kwa sababu pia jua linachelewa kuzama. Kwa mfano ukienda Shinyanga, yani adhuhuri inaswaliwa saa 7 huko, siku nyingine saa 7 na robo, saa 7 na nusu, ndio jua ambalo lilipokuwa linaendana na wakati ule. Yaani wewe unaweza ukausha saa 7, ushaswali adhuhuri ukasahau kabisa, nampigia mtu simu kwamba walikuwa ndani ya swala. Na sehemu nyinginezo za mikoani mikoani. Wakati salatu al-isha, na wakati wa swala ya isha, ila nisfi al-layli, mpaka nusu siku al-awsat, wa katikati ndio wakati wake. Wakati salati subuhi, na wakati wa swala subuhi, min tulu'i al-fajri, ni kuanzia kuchomoza kwa alfajiri, ma lam tatlu shams, madamu itakapokuwa jua halijachomoza. Fa idha talaat ash-shamsu, basi itakapochomoza jua, amsaka ani salati, mtu amsik ani salati, jizilie na kuswali. Anaambiwa Mtume sallam na Jibril, jizilie na kuswali.
Au Mtume sallam anawaambia umati wake, anamwambia yule ambaye anafahamisha wakati wa swala, fa amsik ani sala, jizuie na swala, fa innaha tatlu baina qarnai shaytan, sababu linachomoza hilo jua baina ya pembe mbili za shetani. Kwa maana wakati ule watu wanafanya ibada wanamwabudia shetani, yani jua linapochomoza huwa wanafanya ibada kumwabudia nani? Shetani. Na washirikina ndio nyakati zao hizo. Kuna mmoja anaitwa Abu Ma'shari al-Falaki. Abu Ma'shari al-Falaki, kitu kama hicho, kwa jina lake sijalikosea, ni mtu wa falaki ambaye alikuwa anaonekana na nguvu za kiajabu ajabu za ushirikina. Huyu yeye alikuwa jua likichomoza anakwenda anasujudu, anasujudia jua, na likizama anakwenda anasujudia jua. Kwa hiyo wale majini wanampa nguvu za kishetani. Kwa hiyo alikuwa ni mshirikina. Sasa nyakati ambazo zilikuwa zimekatazwa kuswaliwa, kuna hikma yake katika nyakati hizo. Kwa leo fikeni hapo, kuna maelezo mengine huenda kwa kuja kutoka katika darasa tutakokuja insha Allah kuhusiana na hizo nyakati, kisha baadaye tukaingia sharti thamini, sharti ya 8.